Headline sana Tanzania kuhusu sports vile ambavyo zimepata nafasi siku hii ya leo. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo sasa hivi ina make headline sana ni kuhusu Feisal Salum. Mengi yamezungumzwa wiki hii nzima kuhusiana na mwanasoka huyo ambaye ameitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young African kwa muda mrefu kidogo. Mengi yalizungumzwa, wengine mpaka sasa hivi wanajiuliza Feisal Salum yuko wapi? Wapo ambao wanakuambia yuko Zanzibar, wengine wanakuambia yuko Avic Town, yuko amerudi kujiunga na mazoezi na klabu ya Yanga, lakini wengine wakaleta taarifa kwamba Feisal Salum yuko Dubai. Sasa ukweli wote kuhusiana na Feisal Salum Feitoto huu hapa nakuletea. Hizi ni habari ambazo tumepenyezewa kupitia mwandishi wetu ambaye yuko pale Zanzibar, ametupenyezea habari hizi kuhusiana na Feisal Salum. Yuko wapi Feisal Salum? Habari zinasema kwamba Feisal Salum huyu hapa hayupo kambini Yanga, yupo Zanzibar akijifua na JKU. Tukumbuke kwamba JKU ni klabu ambayo alikuwa akitumikia Feisal Salum kipindi hicho kabla hajajiunga na klabu ya Yanga, na Yanga walimchukua Feisal Salum kupitia JKU ya pale Zanzibar. Kiungo wa Yanga Feisal Salum Feitoto asubuhi ya leo Alhamis Desemba 29 ameichezea timu yake ya zamani JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao Zedong, ambao JKU walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Taarifa hiyo Feisal Salum amechezea mechi ya kirafiki klabu yake ya zamani ya JKU na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Feisal Salum alicheza dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Fei, JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2-0. Lakini baada ya kuingia Fei, JKU wakafanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mengine mawili, huku Fei akifunga moja katika mabao hayo manne akiwa na msaada mkubwa wa kupatikana kwa mabao hayo. Taarifa inaendelea kutoka kwa mwandishi wetu kutoka Zanzibar ikisema kwamba mwandishi wetu alifanya jitihada za kumuoji Fei mara baada ya mchezo kumalizika, lakini Fei aliomba kutozungumza chochote. Naomba nisiongee chochote, naombeni sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea, alisema Feitoto. Si mara ya kwanza Feitoto kuonekana kucheza katika kikosi cha JKU, kwani ndiyo timu yake ya zamani aliondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na klabu ya wananchi Dar es Salaam Young African. Jumamosi ya Desemba 24 mwaka 2022, kupitia mtandao yake ya kijamii, Fei aliwaaga wanayanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikitoa taarifa ya kuwa bado Fei ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30 mwaka 2024. Hivi karibuni ziliibuka taarifa ya kuwa Feisal huenda akajiunga na Azam FC kutokana na daunono aliyoahidiwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema hachezi mpira kufurahisha watu bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Hizi ni taarifa ambazo tumepenyezewa na mwandishi wetu kutoka pale Zanzibar kuhusiana na mchezaji huyo wa soka kiungo hodari kweli kweli Feisal Salum Feitoto, kwamba hayupo popote bali yuko pale Zanzibar ambapo alilianzia soka lake pale katika klabu ya JKU ambao wao ndio walimtoa kwa Yanga. Nadhani wana Yanga wengi walikuwa wana wasiwasi Feisal kwa sasa hivi yuko wapi? Sasa taarifa zinasema Feitoto Feisal Salum yuko nyumbani kwao bwana. Lauzinho, Feitoto karudi.
Oi oi oi. Ai bwana, ni hatari sana.
Wanakuambia kwamba Feitoto hasikii wala haoni kuhusu kurudi Yanga, hana hayo mawazo hata kidogo. Yeye anakuambia mimi nataka Azam. Kama hamtaki Azam bora ni rudi kuchezea JKU tu, hata nikiwa nalipwa 200,000 sawa.
Yule aliamua kusema hivyo kutokana na dharau iliyoonyeshwa na mashabiki wa Yanga, kwa sababu hawakukumbuka fadhila ya Feisal Salum Feitoto. Ni kiungo ambao anaofa mabao mengi bwana Azam ndani Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa, umeona. Alafu sasa ukiangalia Kama ulivyosema awali kwamba Feisal alisema mimi sichezi kuwaridhisha watu, nacheza kwa ajili ya maslahi yangu mimi. Kivipi? Kwamba kuna maisha baada ya mpira. Mpira unachezwa kama sisi kuangalia soka letu, mtu anacheza misimu 5 au miaka 6 au 7. Yaani hapo kacheza sana 8 9. Na ukiangalia kama hujafanya kitu cha maana unaweza ukaonekana ni mjinga, kwa sababu kuna wachezaji wengi wa zamani unaangalia katika keria zao wamecheza mpira na walikuwa wanaujua, lakini ukiangalia mtu anakufa kwa ajili ya kuchangiwa la matibabu pia hana, na alikuwa ni mwanasoka mkubwa. Na ukiangalia vingine wachezaji wengine hakunufaika na mpira kabisa kutokana na nini? Na kwamba ulikuwa na mapenzi sana na timu kuliko hela. Lakini Feisal alichoamua yeye kwamba anataka mafanikio, hataki kufurahisha watu. Yeye mpira ni kazi yake, na mchezaji siku zote hana timu. Mchezaji kokote anaenda kutokana na nini? Na maslahi yake. Kwa hiyo kwa Feisal simlaumu, alafu na Azam kaeka dau kubwa sana na nyumba ya kifahari.
Wanakuambia kwamba wananchi juzi walitoa taarifa ya kwamba Feisal Salum tunaye ni mchezaji wetu mpaka 2024 Mei 30. Hii ukiangalia wananchi kama wanakinzana hivi na Feisal. Feisal hataki, wananchi wanataka.
Hiyo inawezekana kusema hivyo kwamba mkataba anao, lakini mchezaji anao pia opinion ya kufanyaje, ya kuvunja mkataba, kwa sababu mkataba upo, lakini kuna katika ule mkataba aliowekewa kuna kanuni unapaswa ufuate ukitaka uvunje ule mkataba. Kwa hiyo alichofanya Feisal kutokana na mkataba wake, unasema kwamba ili avunje mkataba alipe milioni 100 alafu na mishahara ya miezi 3. Feisal alikitimiza, alilipa milioni 100 akalipa na mshahara wa milioni 12. Ni sawa kwamba pa month analipwa milioni 4. Kwa hiyo ndio kitu alichokifanya, lakini Yanga hawakutaka vile. Hivyo hivyo ukirejea, Yanga walishafanya uhuni sana kwa wachezaji wengine. Walishamfanyia uhuni Gadiel Michael Mbaga, wakamwambia kule Azam aende aombe avunjiwe mkataba alafu ili aende timu ya nje. Matokeo yake tunakuja kumuona Jangwani. The same thing kwa nini Salum Sure Boy. Salum Sure Boy naye alikuwa na mkataba wa miezi 8. Umebaki miezi 8 mkataba wake. Lakini Yanga walimwadaa, leo hii akaja Yanga anachezea, lakini Azam FC hawakulalamika, hawakufanya chochote. Lakini wanasema mkukwi kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Kwa hiyo wao wamefanyiwa the same thing kama vile wao wanalalamika sana. Kwa nini? Kwa nini wao waliwafanyia wenzao alafu hawakulalamika?
Na leo asubuhi Feisal Salum aliposti kwenye Insta story yake picha ambayo inaonyesha kama kuna amevaa jezi ya kijani ya Yanga, alafu akaweka nyoka wa kijani amemzunguruka kwenye ile jezi ya Yanga. Watu wakasema hii picha ina maana kubwa sana. Yani wapo ambao wameitafsiri ya kusema kwamba ndani ya Yanga kuna maadui wengi kwa Feisal. Yani Yanga kama ni timu ambayo kuna hatari, yani anacheza kwenye klabu ambayo amezungukwa na uadui. Yani yule nyoka wa kijani ni kama ndiyo Yanga yenyewe, lakini imemzunguka mchezaji ambaye ndio Feisal, ni kama yani ni tishio kwake.
Ngoja nikuweke vizuri kidogo. Siku zote nyoka kama nyoka. Nyoka ni kitu hatari. Nyoka ni mdudu hatari. Anapokuzunguka wewe ni kwamba anataka kukushambulia.
Sasa kwa nini kaweka nyoka wa kijani?
Feisal kaweka nyoka ya kijani kutokana na nini? Feisal alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Ndani ya Yanga vitu vyote alivyovifanya havikuonekana baada ya juzi kusema kwamba anataka kuhama, na mashabiki wakasema bila wewe hii ni timu inaenda vizuri. Kwa hiyo aliweka ishara ya nyoka kwamba nacheza kwenu lakini maadui wapo wingi na hamna fadhila zenu nyinyi, hamkuziona fadhila zangu. Na kitu chengine yani ile alama ya nyoka inamaanisha pia kuna uhatari ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Maadui wingi, na katika riski siku zote maadui wapo wingi. Kuna mwingine anataka kukandamiza, kuna mwingine anataka kukupoteza. Kwa hiyo that is football. Football unatakiwa mtu umpe chance akatafute maisha mengine. Simba waliwapa fursa vijana wengi. Walimpa fursa Ramazan Singano, akaenda zake Azam FC, akaenda TP Mazembe. Walimpa fursa Mbwana Ali Samatta, leo hii yuko zake, amecheza TP Mazembe, amecheza Ubelgiji, umeona, amecheza timu kubwa Aston Villa. Kama si Simba wangeleta uhasama na nini, leo hii usingemuona leo nani Mbwana Samatta ana nini, anapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo Yanga wanapaswa Wakae chini, wajitafakari. Mchezaji kama ameamua kuondoka, mwacheni atafute changamoto nyingine.
Bwana Rozinho anakuambia mchezaji kama anataka kuondoka wamuache akatafute timu nyingine. Sasa unajua nini? Tunakuja na full interview ya Feisal Salum na mambo mengi yanayohusu soka na Lauzinho. Usikae mbali ndani ya chaneli yako hii. Subscribe kama hujasubscribe utapata vitu vinono. Kuna vingi ambavyo viko chini ya carpet ambavyo unaitaka kuvijua. Sasa tunaye Lauzinho, mmoja kati ya mchambuzi hodari kabisa katika TV yako hii. Kaa na sisi upate vitu vingi zaidi. Asante.